Wewe ni dhahabu, ijue thamani yako. Watu wengi sana wamepoteza hamasa ya maisha kwa sababu wameruhusu thamani yao itokane na maoni ya watu wengine. Niliwahi kusoma mahali maneno ya hekima yaliyosema, thamani yako haipungui kwa sababu ya mtu kushindwa kuiona. Yaani, your value does not decrease based on someone's inability to see it. Kuna watu wengi sana hawataona thamani ya wazo lako ulilonalo leo na watakwambia halitofanikiwa. Kuna watu wengi wataonyesha dharau kwa kipaji chako na hawatakuwa tayari kukupa nafasi. Ila hii haimaanishi kwamba hauna thamani. Kuna watu wataibuka na kusema maneno ya kukuonyesha kuwa wewe si wa maana kabisa. Kuna watu hawataona thamani ya nguvu na kujitoa kwako unakofanya ili kuwasaidia. Pamoja na yote unayofanya, wataendelea kukulaumu. Kuna watu hawataona thamani yako kama kiongozi, na kuna wengine hawataona kama kuna kitu chochote ulichokifanya. Kuna watu watafanya kazi kwa bidii katika ofisi, lakini bosi wako hataona thamani yako. Kuna watu watajitoa kwa ajili ya familia na ndugu zao, lakini bado watu wengine hawataona thamani yao. Kwenye maisha, watu wa namna hii hawataisha. Utakutana nao nyakati mbalimbali za maisha yako. Kitu cha muhimu cha kukumbuka ni kuwa thamani ya dhahabu huwa haipungui kwa kuisema vibaya au kwa kuitukana. Thamani haijisikii vibaya inaposemwa, wala haitafuti kujitetea kwa sauti inapotukanwa. Nguvu ya dhahabu iko kwenye kujitambua na kubakia kuwa ni dhahabu bila kujali nani kasema nini juu yake. Ili ubakiwe na nguvu ya kiwango cha dhahabu, lazima kwanza ujue wewe ni dhahabu. Usikubali maneno yanayotaka kukuonyesha hauwezi au haufai ya kukatisha tamaa na kukurudisha nyuma. Kumbuka, hata kama wao hawaoni thamani yako, anza siku kwa kujiambia, mimi ni dhahabu, thamani yangu naijua. Umeshawahi kukutana na watu waliojaribu kwa kiwango kikubwa na kwa nguvu nyingi kukuonyesha kwamba wewe hauna thamani? Leo jikumbushe na ujiambie, mimi ni dhahabu, thamani yangu naijua. See you at the top.